Kama tunafahamu kwamba leo ni Nane Nane na ni kilele, lakini kwa wiki nzima maonyesho yameendelea. Jambo kubwa ambalo tunajivunia na hasa mimi nikiwa mwenyekiti wa bodi ya ushirika nchini, kamisheni ambayo inasimamia ushirika, nafurahi kwa sababu mwaka huu katika maonyesho haya hasa kwenye kijiji cha ushirika nimeona mafanikio makubwa sana. Mafanikio ambayo nimeona ni kutokana na vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vikijiendesha na sasa hivi vimekuwa ni taasisi ambazo zimejenga uchumi, na nimeona kwamba pamoja na ushirika vina miradi mikubwa zaidi. Nimeona vyama vya ushirika vya Mtwara, Morogoro, Kagera, na ukitaka kuwahudumia wananchi walio wengi, ushirika ni nguzo muhimu zaidi.
Kuna event ya CRDB ya marathon wanataka kufanya, wanakuja tutaisoma.
Na kikubwa zaidi ambacho tumefarijika ni kuona viongozi wa ushirika walivyokuwa imara katika kuangalia fursa na kutafsiri maana nzima ya kwamba ushirika ni maendeleo.
Umesikia? Unaijua? Wanauza milioni 5 meza. Bosi wetu hivi vitu anajua. Mwambia jamani, tunataka kwenda kula.
Sasa tunapoingia kwenye dira ya 2050 yenye kutamani uchumi wa trilioni 1 dola, huwezi kuacha nguzo muhimu ya ushirika, kwa sababu ushirika tunawagusa wananchi walio wengi, lakini ndio njia zaidi ya kuwafikia wale ambao wako katika vijijini kwa maslahi mapana ya taifa.
Hivi kula jamani ni kujiposti. Tula anasemaje? Basi tuna tuonge naye tuandae. Kwa sababu wenyewe wanataka meza milioni 5. Milioni 5 si
Rai yangu ni kuwapongeza, lakini rai pili ni kuwahimiza wanachama na hasa ambao hawajajiunga na ushirika wajiunge, lakini kuwahimiza vijana, kwa sababu vijana wengi wanapomaliza mashuleni wanakuwa na shughuli mbalimbali mmoja mmoja. Wakijiunga kwenye umoja wa ushirika wakaja na mawazo yao, watafaidika zaidi, aidha kupitia kwenye vyombo vya fedha au kupata ushauri wa kitaalamu. Rai yangu kubwa ambao nimeona wanaushirika wakisema moja ya changamoto zao ni kupata maghala mengi, na mimi nimewaambia kwanza, kwa usimamizi walio nao, kwa mafanikio ambayo wameyapata, ni rahisi kupata uwezeshaji wa kujenga maghala kupitia vyombo vya fedha, mabenki mbalimbali.
Ile inabidi iruke sasa hivi, tusisubirie editiwe. Sio turushe kabla ya Mama Samia hajaongea.
Lakini jambo la pili, nimpongeze mrajisi ambaye msimamizi mkuu na zile apex kubwa kama TFC na watu wengine kwa usimamizi mkuu ambao wamefanya. Na nitoe rai kwa vyama vya ushirika vingine ambavyo viko nchini ambavyo havijafikia malengo. Tumeona TANECU na wengine wamefikia mbali sana, na nadhani elimu inataka kutolewa zaidi na kutoa taswira kwamba ushirika ni biashara. Ushirika ni biashara.
Biashara.
Ni imani yangu kwamba maonyesho ya mwaka huu yameleta taswira tofauti na naleta niseme hata ukitembelea hapo kama watu wamekuja na imani wamepata picha halisi na kuweza kupata masoko mengine mbalimbali.